Praise the Lord. Pigia Yesu makofi mama, kila mmoja clap for Jesus. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya huyu mama ambaye ni shujaa wa Yesu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Watu wote waliookoka, wazee, Bwana Yesu asifiwe sote. Malizia na makofi, shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Dadangu, pole sana, songea hapa karibu na mimi. Nilimjua huyu mama kupitia dadangu huyu. Siku moja alikuwa anasherehekea sherehe yake ya kuzaliwa huyu dadangu, na ikawa ni pamoja na mama yake huyu. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, Jardin, umenialika lakini mbona birthday huku niambia pia mama amezaliwa leo? Nilisikia furaha sana kumwona huyu mama alikuwa ameweka uso wa tabasamu. Tumpigie makofi huyu mama. Nilimsikia huyu mama akiwa anaongea maneno ambayo ni ya busara. Bwana asifiwe. Wamama, tukiwa kama huyu mama, tutakuwa tuna nafasi ya kuwalea watoto wetu katika hali ya kiungu. Bwana asifiwe. Ndugu yangu pale Kenovelt na brother pamoja na jamii, nataka nitoe rambirambi zangu mimi kama Valuable Ruben Chai Mwanzo. Nimetumwa hapa na kikundi kimoja ambacho ni waimbaji wa nyimbo za Injili Malindi. Mimi ni mwenyekiti, akiwa huyu ni mmoja wetu. Nimewakilisha viongozi hapa pamoja na all the members. Manake tukiwa katika ule umoja tuko na welfare ambayo mtu kama ni mmoja wetu na amepatwa na mambo kama haya tunalia naye. Kwa hivyo dadangu Jardin, baada ya mambo haya yakiisha, najua tutakuwa na nafasi ya kukutafuta na tukwambie pole. Bwana asifiwe. Nakaa pale mji wa Malindi, lakini bado ni Kilifi County. Nashoma haha skuli inaitwa Sokoke Boys haria shoma haria nikigonya haria na nikiuya kwe Malindi, lakini nikiza kuku namba pia ni nyumbani. Alikwe Jesu, alikwe Jesu. Kwa hivyo namshukuru Mulungu kwa sababu ya ndugu yangu yuyu hamwenga na ndugu zangine. Yu mama huzamanya hata wakati mwingine were yuyu anatengeza album ya kwakwe ya Wira na Fuchenda. Na huyu mama alikuwa hapo kwa sababu amependa sana kuona watoto wake wamekuwa kwa mambo ya huduma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninapenda sana kuona kwamba tunashirikiana na tunaendelea vizuri. Wale ambao wametoka Malindi na akina Bishop Akatoi pale na daktari na wengine wote, Mungu awabariki sana, maana hayo ndiyo matendo ambayo yanatoka kwa Biblia. Tuwapigie makofi wale watu wa Malindi, maana Malindi ni mbali. Tumekuja barabara hii mpaka hatuoni mbele, na nyinyi watu mmebarikiwa na vumbi huku. Bwana asifiwe. Mmebarikiwa sana. Mpigieni Mungu makofi kwa hilo vumbi pia. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sina mengi, ni hayo. Lakini nikimalizia nataka tuseme hivi. Jina lako litukuzwe Yesu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Bwana uliyetuumba, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Jina lako Bwana. Watu wote tuseme jina lako litukuzwe Yesu.
Oh, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana.
Mfariji ni wewe Bwana. Tuumba ni wewe Bwana. Sijaona umetujua Bwana.
Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana.
Wewe ni Bwana wangu, utatufariji Bwana. Paza sauti, jina lako,
Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana.
jina lako Bwana, jina lako Bwana. Haleluya Bwana, wafariji Bwana,
Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana.
jina lako Bwana, jina lako Bwana.
Isaiah chapter 41 verse 10 says this, and this verse goes to Jardin, my sister, and the brothers. Isaiah 41 verses 10 says that, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous hand." Asante sana na Mungu awabariki. Shukuru pia ndugu yangu Shampuzy kwa sababu ya kuja na sisi kutoka Malindi hadi hapa. Namshukuru pia Dr. Love. Huo ni upendo ambao hakuna mwingine ambaye anaweza kutoa bali Mungu peke yake. Tukimalizia, tumpigie tena makofi ushujaa wa Mungu. Pigie makofi ushujaa wa Mungu.